Salamu alaikum mwanafunzi mpendwa, na karibu katika somo letu la leo la Kiswahili ambacho kinafaa kutukuzwa kila kuchao. Leo tutaangazia nomino za makundi. Nomino za makundi huonyesha mkusanyiko wa watu, wanyama, ndege, wadudu au vitu vingi vya aina moja vikiwa pamoja. Tunapoanza kipindi chetu ni vizuri kutilia maanani kuwa vitu vinavyowekwa pamoja hupewa jina maalum, ndiposa tunaziita nomino za makundi. Tupate mifano. Mfano wa kwanza ni umati au kaumu ya watu. Watu wengi kwa pamoja tutawaita umati au kaumu. Umati wa watu, kaumu ya watu. Mfano mwingine ni ngenge la wezi. Wezi wengi kwa pamoja tutawaita ngenge. Ngenge la wezi. Kwa hivyo mifano ambayo tutakayotoa ni kuonyesha vitu vingi ambavyo vimewekwa pamoja. Tuendelee na mifano yetu. Mbunda la noti. Mbunda la noti. Lepe la usingizi. Lepe la usingizi. Safu ya milima. Safu ya milima. Kikoa cha waimbaji. Kikoa cha waimbaji. Mbiwi la taka. Mbiwi la taka. Pia tunaweza sema mbiwi la simanzi. Mbiwi la simanzi. Pia tuna ndoti la kanga au leso. Jina jingine la kanga ni leso. Kwa hivyo tutasema ndoti la kanga au ndoti la leso. Tuna pia kitita cha pesa. Pesa nyingi kwa pamoja tutaziita kitita. Kitita cha pesa. Tuna shugi la nywele. Shugi la nywele. Nywele zikiwa katika mkusanyiko kwa pamoja ni shugi la nywele. Pia tuna tita la kuni. Tita la kuni. Dhurea ya nyota. Kipeto cha barua. Shada la maua. Mkururo wa mawazo au watoto. Tunaweza sema mkururo wa mawazo au mkururo wa watoto. Watoto wengi kwa pamoja ni mkururo wa watoto. Almashauri ya shule au almashauri ya vyama. Almashauri ya shule, almashauri ya vyama. Tuna pia numbi ya samaki, numbi ya samaki. Samaki kwa pamoja, wengi kwa pamoja. Ni vizuri ukumbuke kuwa nomino za makundi ni ambazo tunaweka vitu kwa pamoja alafu tunazipa jina. Tuna kundi la ng'ombe, kindani cha dhahabu, kikosi cha askari au kikosi cha jeshi, mtumba wa nguo au fungu la nguo. Nguo nyingi kwa pamoja ni mtumba wa nguo au pia fungu la nguo. Tano ya chokaa, tano ya chokaa. Vitopa vya vitabu au matopa ya vitabu. Kuna vitopa vya vitabu au matopa ya vitabu. Tonge la ugali, tonge la ugali. Mkungu wa ndizi au chane ya ndizi. Tunaweza sema mkungu wa ndizi au chane ya ndizi. Tuna pia msitu wa miti, msitu wa miti. Nomino za makundi ni nyingi mno. Kwa hivyo unaweza niandikia pale chini baadhi ya mifano ya nomino za makundi unazozijua. Tupate mifano ya nomino za makundi katika sentensi. Sentensi ya kwanza, bibi harusi alibeba shada la maua. Bibi harusi alibeba shada la maua. Shada la maua ni nomino ya makundi. Malkia huvaa seti ya vipuli. Malkia huvaa seti ya vipuli. Nomino yetu ya makundi pale ni seti ya vipuli.
Sentensi ya tatu ni mama amepanga tita la kuni. Mama amepanga tita la kuni. Tita la kuni ndiyo nomino ya makundi. Mkulima ametunza msitu wa miti. Mkulima ametunza msitu wa miti. Kama ilivyopigiwa mstari, msitu wa miti ndiyo nomino ya makundi. Mtoto amefurahi kuona chane ya ndizi. Mtoto amefurahi kuona chane ya ndizi. Chane ya ndizi pale ndiyo nomino ya makundi. Natumai umesoma mengi kuhusu nomino za makundi, nami basi sina budi kukupa kazi ya ziada. Ya kwanza, andika nomino za makundi uzijuazo. Andika nomino za makundi uzijuazo. Ya pili, tunga sentensi ukitumia nomino za makundi. Tunga sentensi ukitumia nomino za makundi. Kama una swali unaweza uliza hapo chini, pia unaweza niandikia ambacho unaweza taka tusome kipindi kijacho. Tafadhali usikose kusubscribe katika channel yangu, ndiposa tusome mengi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.